Waziri mkuu wa zamani wa Lesotho Thomas Thabane ameshtakiwa kwa mauaji ya mke wake Lipolelo Thabane yanayodaiwa kufanyika mwaka 2017. Mkewe wa sasa Maesaiah ameshtakiwa kwa uhalifu kama huo mwaka jana. Alikuwa akiishi na Bwana Thabane wakati wa mauaji hayo na wanatuhumiwa kuajiri watu waliotekeleza shambulio hilo, na wote wawili wamekana kuhusika. Bwana Thabane alijiuzulu wadhifa wake Mei 2020 kufuatia shinikizo la miezi kadhaa mara baada ya kutajwa kama mshukiwa wa mauaji hayo. Kesi hiyo imewashangaza wengi na kusababisha misukosuko ya kisiasa katika ufalme huo mdogo usio na bahari ambao umezungukwa kabisa na Afrika Kusini. Maesaiah Thabane, mke wa sasa wa waziri huyo, aliandamana na kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 82 hadi mahakamani. Alishtakiwa mwaka jana na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Mashtaka hayo yamesomwa katika ukumbi wa mahakama kuu katika mji mkuu wa Maseru badala ya chumba cha mahakama kuu, jambo ambalo ni la kawaida, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Watu wenye silaha walimpiga risasi na kumuua Lipolelo Thabane tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2017, siku mbili kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kama waziri mkuu. Alipokuwa akirudi nyumbani aliviziwa akapigwa risasi kadhaa akiwa karibu na akafariki dunia kando ya barabara akiwa na umri wa miaka 58. Wakati huo Lipolelo alikuwa katika hatihati ya kupata talaka kutoka kwa Bwana Thabane na alikuwa akiishi kando na mumewe tangu mwaka 2012. Alikuwa amehama kuanza kuishi na Maesaiah kwa muda wa kati ya mwaka 2012 na mwaka 2017, wakaoana miezi miwili mara baada ya kifo cha Lipolelo. Mimi ni Harith Jaha.